2022 kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu. Haleluya, mtu wa Mungu. Na kujia kwa title isemayo wokovu ama kuokoka sio kujiunga na dini ya Assemblies, Moravian, Roma Katoliki, Last Church of God, Sabato, Mashahidi na mengine kadha wa kadha, bali wokovu ni kubadilika tabia, kubadilika mienendo na kuishi maisha mapya. Nitaeleweka tu. Wokovu si kujiunga na dini ya Assemblies, Moravian, Roma Katoliki, Last Church of God, Lutherani, Sabato ama Mashahidi na mengine kadha wa kadha, bali wokovu ni kubadilika tabia, mienendo na kuishi maisha mapya. Wakati fulani unamkuta mtu unamshuhudia habari za wokovu, habari za wokovu, na unashangaa huyo mtu anakwambia, acha mimi na uzee huu ni wa miaka ya 60 nimeokoka, mimi ni mkongwe kwenye dini, mimi ni mkongwe kwenye kanisa langu, ni wa miaka 60. Lakini unakuta mtu huyu mbona ana tabia za mbona mlevi, mbona mlevi huyu, mbona muhuni. Wokovu kabisa, wokovu kabisa. Unamshuhudia habari za matumaini, habari za kuacha tabia mbaya, habari za kuacha uovu, habari za kuacha maovu, habari za kuacha ulevi, habari za kuacha usela. Lakini anakwambia mimi ni wa miaka 99, mimi wa miaka ya 2007, mimi wa miaka ya 60, mimi wa miaka ya 80. Lakini unakuta tabia zipo pale pale, uovu upo pale pale, hakuna mtu huyu alichobadilika. Ndio maana nimesema wokovu si wokovu ama kuokoka sio kujiunga ama sio kuwa mkongwe kwenye dini fulani, ama sio kuwa mkongwe kwenye dini fulani ambayo upo nayo. Hapana, wokovu ni kubadilika tabia, kubadilika mienendo, kubadilika kabisa, ndio wokovu, na kuishi maisha mapya. Wengi, nikaongeza kwa kusema kwamba wengi wa wanaojiunga tu, kipande kikubwa cha wengi ndio wasela sana, washikajishikaji sana, ndio wengi wavao vibaya, yaani kisela na kuongea, kuishi, kuvaa, kunyoa kisela mitaani, ndio wasemao Bwana atazama moyo tu, ili hali hawana haja ama mpango na wokovu kabisa. Wengi wanaojiunga tu, kipande cha wengi wanaojiunga tu, nimeona kipande cha wengi wanaojiunga tu, jiunga tu, jiunga tu, watu kwenye dini fulani, kwenye dini fulani, kuta ni kwambia mimi Roma mkongwe, naishi kwenye dini yangu au ning'oi, mimi ndo mkongwe, naishi na kaa humu, mimi ndo mkongwe kaa. Lakini ukuta tabia za hovyo sana, za hovyo sana sana sana. Kinamwambia ni mimi ni wa miaka 50, mimi ni wa miaka 90, mimi ni wa miaka 49, 1949, mimi ni wa miaka nimekaa, nimeishi kwenye wokovu, nimeishi kwenye dini. Kuta mlevi, kuta kula rushwa, kuta ni mjanja mjanja, kuta mshela, kuta ni anaishi kwa namna nyingi mbaya sana, mbaya. Kuta uvaaji wake mbaya, kuta kunywa kwake ananywa vibaya. Akati ninyi ndinyi barua, Biblia inasema ninyi ndinyi barua, ninyi ndinyi barua. Kuta wengi wavao vibaya kisera, na kuongea, kuishi, kunyoa kishela. Ndio wengi, kipande kikubwa, angalia kipande kikubwa. Ndio wengi wasemao Bwana atazama moyo tu, ili hali hawana haja na wokovu. Nikwambie mtu wa Mungu kwamba ukitaka uangalie kwamba Bwana, ndio ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, Bwana angalia moyo, ni kweli kabisa, autazama moyo. Lakini Biblia inasema ninyi ndinyi barua. Bila shaka ukija mtaani haujagi na moyo. Sisi hatukuangalii moyo. Tunachokuangalia ni maisha yako. Tunachokuangalia ni mwili wako. Tunauangalia mwili wako, hatuangalii moyo wako. Moyo mwachie Bwana. Lakini tunachokutazama ni maisha yako, ni uvaaji wako, ni tunakutazama mwili wako. Ndio kitu tunachokutazama. Hatutazami moyo. Tunachotazama kwako ni maisha yako, ni kuishi kwako, ni unavyoenenda, ni unavyotembea, ni unavyovaa, unavyonyoa. Ndio kitu tunachokutazama sana kwako. Lakini la Bwana atazama moyo tu. Ndio, ni kweli kabisa utazama, lakini tunachotazama kwako ni maisha yako. Kama basi uwage unakuja mtaani na moyo huo moyo tuwage tunauangalia moyo huo, lakini sisi tunachokutazama, tunatazama maisha yako, tunatazama vile vinavyoonekana. Yanayoonekana ni ya kwetu sisi na watoto wetu, yasiyoonekana yaliyopo sirini ni ya Bwana. Haya sasa, Wakorintho wa pili 5:17. Korinto wa pili 5:17 nasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe mpya, kiumbe wa ajabu, amekuwa kiumbe anaishi kwa namna ya ajabu, anavaa kwa namna ya kushangaza, ananena kwa namna ya kushangaza, kwa namna ukiona mpangilio wake anapanga kwa namna ya ajabu ya kushangaza. Ukimtazama maisha yake anaishi kwa namna ya kushangaza. Huyo mtu amekuwa kiumbe kipya, yu ndani ya Kristo. Maisha ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Maisha ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni mapya. Maisha ya usela yamepita, kunena kisela kumepita, kuishi kisela kumepita, tazama sasa yamekuwa ni maisha mapya. Ukiangalia pale pale 5 wa Korinto, hiyo Wakorintho wa pili 3 mstari wa pili, Korinto wa pili 3 mstari wa pili anasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Ninyi, narudia tena kwamba ninyi ndi Wakorintho wa pili 3 mstari wa pili anasema, ninyi ndinyi barua uliokoka. Wewe ndiye barua uliokoka. Wewe ndiye barua iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na kutazamwa na kuthibitishwa na inatazamwa na watu wote. Inatazamwa. Ninyi ndinyi barua, ndinyi barua kutazamwa na kusomwa na watu wote. Somwa na watu wote. Mtu wa aina yote anakutazama. Ionyeshe tofauti ya kati ya aliyookoka na asiyookoka, ijulikane, ionekane, ionekane mahali pako pa kazi, ionekane mahali popote, mahali popote ionekane tofauti ya aliyokoka na ambaye hajaokoka. Wengi wanaojiunga Nikaongeza kwa kusema tena, wengi wanaojiunga makanisani wanajiunga kwa mitego yao binafsi, ni ili wapatemo wachumba humo, wa biashara ziende sawa, ni ili aje saidiwa wakati wa shida, na wengine ili akifa aje zikwa kidini, ili hali hana haja ama hakuwa na haja na wokovu kabisa. Nimeona wengi wanaoenda waendemo kanisani, yani anakwenda kanisani ili aje saidiwa wakati wa shida, sio akatafute Mungu, sio akatimize yale maandiko ya utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Ni ili akapatemo chumba humo, ili maisha yake, maisha ya ndemo sawa humo, ni ili biashara ziende sawa humo, ni ili akitingwa na matatizo aje saidiwa na wapendwa humo, ni ili akifa aje zikemo, aje azikwe kwa namna ya kidini, ili hali hakuwa na haja na wokovu hata kidogo. Nakwambia unajisumbua tu, ni kupoteza muda, ni kupoteza muda, ni kwenda kwa namna hiyo. Hebu we nenda katafute Mungu, nenda katimize maandiko yasemayo, mtafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa, na mema ya aina zote utazidishiwa, utazidishiwa, utazidishiwa. Sionei haya Injili imenibadili maisha yangu kabisa. Sionei haya Injili ya Kristo, kwa maana imenibadili maisha yangu kabisa, imenibadili kabisa, imenibadili kabisa, imenibadili kabisa. Ni Geoffrey ambaye ningekufa tangu zamani sana kwa ajali mbili. Ningekufa tangu zamani sana, zamani sana. Kuacha hai ni Mungu kaniacha kwa kusudi lake. Mungu kaniacha hai kwa kusudi lake. Ningekufa tangu zamani sana sana sana, lakini Mungu kaniacha kwa kusudi lake kabisa. Kaniacha nikiwa hai ili nitimize lengo la kuwemo duniani. Ni uhakika sana, ni uhakika, ni ukweli usiopingika. Kanibadili sana, kanibadili sana. Mtu ambaye kuishi nilikuwa naishi vibaya, nilikuwa navaa vibaya, nilikuwa naongea hata hivi nasema ni Bwana tu, ni Bwana tu. Kuongea hivi ninavyoongea, kwa naongea ni maneno ya kisela sana, kisela sana, lakini Mungu, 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 Mungu achaitwe Mungu. Mungu ni yule yule wa jana, leo na kesho, ndio Mungu yule yule. Mungu akina Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu akina Danieli ni Mungu yule yule, hajabadilika kitu. Sionei haya Injili, sionei haya hata kidogo. Injili imenibadili maisha yangu. Mtu ambaye hata kuitafuta Mathayo, kuitafuta Mathayo, kuitafuta Mathayo ilikuwa ni shida, yani ni shida, yani ni shida, yani una Biblia lakini hauelewi Mathayo wa Korinto iko wapi, Mathayo hauelewi, lakini Mungu kanibadili kabisa. Ni ukweli kabisa usiopingika. Mungu ukimbeba kiuzito lazima kufanye mzito sana, mzito sana, mzito sana, mzito sana, mzito sana. Sana nina uhakika naye sana kuliko nina uhakika naye sana kwa sababu ni mimi Geoffrey ambaye hata jina langu yani ilikuwa ni unatamani lifutike kwa namna yoyote. Wakati mwingine kuto najiita, wakati kipindi naimba hip hop, naimba rap, naimba hip hop, wakati fulani kuto najiita majina zaidi ya matano, wakati fulani hata matano, ili tu jina lifutike, jina langu lifutike. Wakati fulani unajiita Roma Mkatoliki, wakati mwingine unajiita Khaligraph Jones, wakati mwingine unajiita Geoff Master, wakati mwingine unajiita yani majina mengi mengi, majina mengi mengi, ili tu jina lifutike, lifutike. Lakini Mungu anayechagua vinyonge na kuviaibisha vyenye nguvu, Huyo ndio Mungu aliyeniokoa. Mungu anayeviokota vilivyochoka na kuvisafisha. Mungu anayeokota mtu aliyekuwa nyumbu kuwa simba. Huyo ndio Mungu aliyeniokota, Mungu aliyeniokota. Nikuhakikishie tu ni ukweli kabisa usiopingika, ni ukweli usiopingika. Mungu ukimbeba kiuzito, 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 lazima akufanye mzito sana, mzito sana sana sana. Ni ukweli usiopingika. Naongea hayo ni kwa sababu hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha. Amen.